Mheshimiwa sana mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Singida, waheshimiwa sana viongozi wetu wa dini, nikimuona shehe wetu wa mkoa yuko hapa, waheshimiwa wakuu wetu wa wilaya, wenye viti wetu wa Chama cha Mapinduzi wilaya, wakurugenzi mlioko hapa, wenye viti wetu wakiongozwa na mstahiki meya, kaimu rasi na wakuu wa idara wote na vitengo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu asubuhi ya leo tuliona tuiazimishe kwa kuanza kutoa faraja kwa wenzetu ambao wako hapa hospitali kwa namna moja au nyingine, lazima walale katika jengo hili. Kwa hiyo furaha yetu ya uhuru ni pamoja na kuwafariji wale ambao leo wana changamoto. Kwa hiyo tumepita, tumewaona wachache, lakini tunawashukuru sana daktari mganga wetu mfawizi na timu yako. Kwa kweli humo ndani ni faraja sana, ni furaha sana. Kila unayemwona ni mgonjwa lakini anatabasamu. Kwa hiyo tunajua ni kazi nzuri ambayo inafanyika. Kwa hiyo tumegawa sisi zawadi zetu chache, tunaomba hizi tuzikabidhi kwenu, alafu mtagawa sisi tutakapokuwa tunaendelea na matukio mengine. Basi waheshimiwa viongozi, zoezi letu la sasa hivi tutaenda kuona jengo la mapokezi ya dharura. Singida oye! Lakini leo tunaweza tukajiuliza, leo ni 9 Disemba, siku ya uhuru. Kwa nini tumekuja hapa? Hatujakutana Bombardier, hatujakutana Liti pale. Kwa nini? Haya ni maelekezo ya mbeba maono. Mheshimiwa Rais wetu siku zote anapenda kuwagusa watu wake. Tunaposema uhuru, tunasema uhuru ni kazi. Uongo kweli? Kwa hiyo sio kila siku tunacheza tu na kufurahi. Lazima tukumbuke kazi nzuri na kubwa iliyofanywa na waasisi wetu kuleta uhuru kwa taifa letu. Tunamkumbuka hapa hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyekuwa kinara wa kwenda kutuletea uhuru kwa njia ya amani, akiwa na ile kamati yake ambayo tunawasoma kwenye historia. Mwenyezi Mungu azidi kuwapa pumziko jema la milele. Kwa hiyo tunakumbuka uhuru ni kazi, na ndio maana mheshimiwa ametuagiza, Mheshimiwa Rais, tuweze kufanya mambo ambayo yatamgusa mwananchi wa kawaida. Kwa hiyo sisi tulisema la kwanza tufanye usafi. Kwa hiyo maeneo mbalimbali katika mkoa wetu wanaendelea na usafi. Hata sisi tukitoka hapa twende tukaendelee na usafi. Maana hii siku inaendelea mpaka jioni. Pale eneo lako la biashara, pale unapoishi, pale ambapo mnakutana kwenye kijiwe cha kahawa, kama ni pachafu, tuenzi hii siku kwa kwenda kupasafisha. Lakini tukasema tufanye jambo lingine kubwa, kwamba sisi tuko huku tunapumua, tuko nje, lakini kuna wenzetu leo kidogo afya imekorofisha, au kwa sababu moja au nyingine wamelazimika kuwepo mahospitalini, wamelazwa maudini. Ndio maana tukasema twende tukawafariji ndugu zetu, na kwa kweli tumeingia mle ndani, kila aliyekuwa mgonjwa, wengine tumekuta wamelala, baada ya kufika sisi walinyanyuka. Uongo kweli? Kwa hiyo tunaamini wamefarijika, japo kwa dakika chache tulizowaona, tumewaombea mle ndani, tumewapa faraja mle ndani, tumewatia moyo mle ndani. Kila mmoja tumetoka anatushukuru, anasema asante. Lakini na sisi asante yetu iende kwa uongozi mzima wa hospitali kwa kazi nzuri wanaoendelea kuifanya. Lakini tukasema ni zawadi gani ya kudumu tupeleke Mandewa, kituo ambacho tumekubaliana tukutane. Tukasema Mandewa tunajenga majengo, ndio. Mandewa tuna eneo kubwa, ndio, lakini eneo liko wazi, twende tukapande miti. Hii ni zawadi ya kudumu. Miti hii itakuwa vivuli, itakuwa maeneo ya kupumzikia watu wa huduma. Wakati mwingine mgonjwa anahitaji mazoezi, watatumia miti hii kama kivuli na kupata hewa safi. Kwa hiyo tumeipanda hii miti 501 kama zawadi. Tunaomba zawadi hii muipokee wana Mandewa. Lakini tunaendelea kuhamasishana upandaji wa miti, zoezi ambalo tutalifanya siku zote, lakini maalum litafanyika mwezi Januari mwakani, siku chache kutoka sasa.